Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako niko na mrembo mwenye umri mdogo lakini kwa sasa anafanya vizuri sana. By the way, ukimwangalia ni mtoto mdogo lakini ni karembo. Mimi mara ya kwanza nimemuona akiwa kwenye uigizaji na amecheza karakta ya mzimu ambao upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Clam. By the way, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Wengi wametamani kujua lifestyle ya huyu, sijui nimuite mzimu, sijui nimuiteje. Eti nikuite vipi kwanza?
Hata mzimu iko poa.
Kwa hiyo nikikuita mzimu fresh.
Sawa tu.
Sawa. Na ukiwa mtaani kuna baadhi ya watu wanakuita mzimu, mzimu.
Hamna, wananitaga Zinduna.
Okay. Kwa hiyo umebatizwa jina la pili Zinduna.
Ndio.
Sawa. Kwanza kabisa nataka tukufahamu kwa majina, unaitwa nani, umri wako ukoje? Tupe stori yako kidogo.
Naitwa Matilda Aaron Vincent.
Okay.
Nina miaka 19.
Okay.
Ndio hivyo.
Kumbe ni kadogo.
Kadogo.
Sawa. Wewe unajiona mdogo au mkubwa?
Najiona mdogo tu.
Okay. Sawa. Ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi wa kwanza.
Wow. Kwa hiyo nyuma yako kuna wangapi wengine?
Mmoja tu.
Kwa hiyo mko wawili. Na unaishi na wazazi wako?
Ndio.
Okay. Sawa. Toa kwa kadudu keusi yako. Kana kuharibia muonekano. Sawa. Matrida, nataka kujua level yako ya elimu ikoje?
Mimi nimemaliza form 4 mwaka juzi.
Okay. Okay. Matokeo yalikuwaje?
Nilifeli.
Okay. Sawa. Ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam ama ni mtu wa mkoani?
Nimezaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Amana.
Okay. Okay. Sawa. Kabila gani?
Mimi ni Mwemba.
Sio Mzaramo.
Hapana. Sio Mzaramo.
Okay. Sawa. Nataka kujua unachokifanya kwa sasa. Tunakuona kwenye uigizaji na unafanya vizuri sana. Watu wengi wanajiuliza, before huko nyuma ulishawahi kuwa unafanya uigizaji au ndo umeanzia hapa?
Hapana, sijawahi kuigiza. Ndio kwanza mara ya kwanza.
Wow. Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza na watu wamekukubali.
Nahisi ndio hivyo, lakini kweli.
Okay. Sasa ulishawahi kuwa na idea ya kuja kuwa mwigizaji kipindi cha nyuma?
Kiukweli hapana.
Okay. Sawa. Hebu tupe historia yako, ulivyozaliwa, ulivyosoma shule mpaka ulipofikia ikoje?
Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Nimesoma shule ya msingi Msimbazi Boys ambayo iko Msimbazi Center.
Okay.
Nikahamia huku Kinyerezi darasa la 6, darasa la 7 nikamalizia Kinyerezi Sekondari. Kinyerezi shule ya msingi.
Wow, kumbe umechapia.
Yeah. Sekondari nikasoma Kinyerezi mpaka kumaliza form 4.
Okay. Sawa. Baada ya kumaliza form 4 haukuendelea.
Hapana, sikuendelea kwa sababu nilifeli. Kwa hiyo nilikuwa tu nasomea mambo tu ya designer, makeup na kusuka watu.
Sawa, mashabiki zako wanataka ukiwa unaongea kidogo na waangalie.
Taangalia tu.
Sawa. Kipindi ambacho umemaliza form 4 na haujabahatika kuendelea na kidato cha 5, ni shughuli gani ambazo ulikuwa unazifanya ukiwa mtaani?
Sijawahi kufanya shughuli yoyote kiukweli.
Kwa nini?
Sijui nilikuwa najikuta labda muda bado.
Sawa. Ukiwa nyumbani unapendelea kufanya vitu gani?
Mimi napenda tu kusukasuka watu.
Kwa hiyo una kipaji cha ususi. Okay.
Alafu napenda.
Okay. Unapenda ususi kuliko uigizaji?
Kwa sasa hivi napenda uigizaji.
Jina limekuwa kubwa.
Licha ya jina tu nimekuta tu kuna raha nazipata.
Okay. Ambazo ulikuwa uzipati mwanzo. Okay. Kwa hiyo tutaendelea kumuona Zinduna akiendelea kuigiza siku zote.
Tumombe tu Mungu wai basi.
Okay. Sawa. Ulikutana vipi na Clam?
Clam, kuna mtu aliniunganisha naye.
Okay.
Huyo mtu alikuwa tu ana shida. Kwa hiyo akanifuata mimi, Akaniomba niende nikamsupport kwenye kazi yake ambayo yupo yeye na Clam. Ndo nikaja nikakutana na Clam na Shadow.
Okay.
Nilivyokuja wakanipa sini, japokuwa mimi nilikuwa naambia sijui kuigiza kwa sababu sikuwahi. Kwa hiyo walivyonipa sini nikacheza vizuri, wakaniona na kipaji naweza, ndo wakaamua kukiendeleza.
Okay.
Na mwenyewe pia nilikuwa niko tayari.
Sawa. Huyo aliyekutafuta kwa mara ya kwanza, kauli zake zilikuwa zinazunguka, yani kauli zake alikuwa anaongeeje mpaka wewe ukakubali kuja huko?
Yaani alikuwa tu ana shida. Kwa hiyo alikuja kama fasta fasta. Sasa tunahitaji mtu wa kushuti sasa, mtu wenyewe tunashuti naye leo hajaja. Kwa hiyo tuko tunakuomba wewe tufanyeje? Tushuti. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia twende bwana we twende. Bwana unavyoonekana hivyo unaweza, kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaishi mtaani. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia, nilivyoingia nilikuta kweli naweza, basi ndo mpaka leo.
Sawa. Clip yako ya kwanza kuigiza ni ipi?
Klipu ya kwanza kuigiza nimesahau, lakini klipu ya kwanza kuigiza nilikupo ya Shadow nahisi. Ilikuwa ya Shadow. Kama hivi mtoto wa ustazi nahisi ilikuwa.
Sawa. Ulipita muda gani ukaja kuvaa uhusika wa mzimu Zinduna?
Yaani tangu nimeanza kuigiza
No, yani uliposhuti, yani ulivyoanza kuigiza na ukashuti hiyo clip ya wewe na Shadow, au sio? Sasa baada ya hapo ulipita muda gani ukavaa uhusika wa Zinduna?
wiki mbili.
Wow. Kwa hiyo umetoboa ndani ya muda mfupi.
Muda mfupi kwa sababu hata hizo, yani tangu nianze kuigiza sasa hivi nina mwezi kama na wiki mbili hivi.
Okay. Na ni kitu ambacho hukuwahi kufikiria kwenye maisha yako.
Yeah, sikuwahi.
Okay. Sawa. Clam ni mwigizaji mchekeshaji ambaye anapendwa na ni wa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza unaambiwa twende ukafanye kazi na Clam, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri tena raha sana.
Okay.
Japokuwa nilikuwa sijaamini.
Kwa nini ulikuwa huamini?
Si nilikuwa sijawahi.
Okay. Sawa. Ni changamoto gani unaziona zipo kwenye uigizaji?
Changamoto hakuna kwa kweli.
Masiara.
Kweli.
Tunasikia madirekta anapenda kutongoza watoto wazuri.
Mimi hawajawahi.
Wanakuogopa mzimu.
Itakuwa kweli.
Okay.
Wanaponiona nayayuka lazima waogope.
Okay, sawa. Ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani wewe kuvaa uhusika wa mzimu, mnaenda makaburini kushuti? Kwa kulikuwa na ugumu kiasi gani kuvaa uhusika wa namna hiyo?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu sijawahi kufanya vitu kama vile, alafu makaburini. Ugumu ulikuwepo, lakini tu nilijipa nguvu na imani, nikaomba Mungu, basi kazi ikaendelea.
Sawa. Kwa mara ya kwanza unaambiwa Matilda utavaa uhusika wa mzimu, ulijisikiaje na ukatamani kuongea kitu gani, lakini ukasema no, acha nisiongee kwa sababu ndo nimeambiwa ni shuti?
Nilikuwa natamani kumwambia mimi sitoweza kwa sababu yani sina muda mrefu kwenye kazi, alafu husika nauona mrefu kwa sababu hiyo ni season tuseme. Kwa nilikuwa nasema kama sitoweza, lakini nikasita, nikasema chochote tu nijiamini nifanye. Kwa sababu hata mwanzo nilifanya kama hivyo, wacha nifanye. Basi ndo mpaka leo.
Okay. Sawa, kwa hiyo wewe ni mzimu wa kwenye movie.
Mimi mzimu kwenye movie jamani, lakini sio mzimu ukweli.
Okay. Sawa. Kwa hiyo rasmi umelikubali kulitumia jina Zinduna
Nimekubali.
na watu mtaani hawakuiti Zinduna.
Wapo wananiita, wapo wananiita Matilda.
Sawa. Uko tayari kuendelea kutumia uhusika wa Zinduna au jina la Zinduna mtaani, mishimishi zako ukajiita Zinduna?
Nipo tayari.
Okay. Sawa. Kuna ugumu gani kucheza karakta ya mzimu?
Ugumu upo.
Upi?
Kwa sababu karakta ngumu, mzimu sio kitu rahisi. Bora uact mama au mke mwenza kuliko kuact jini. Upo.
Sawa. Huwa unarekebishwa kwenye kuigiza? Huwa mara nyingi unarekebishwa kwamba hapa hapana, sio hivi, sio hivi. Huwa inatokea unarekebishwa, na kama ikitokea unarekebishwa huwa unajisikiaje?
Kurekebishwa ipo. Kwa sababu sio kila kitu nitakipatia.
Lakini mimi nikirekebishwa, mimi najuaga nikirekebishwa imadi kile kitu nilichokifanya na mimi mwenyewe kweli nimeona nimekikosea, sijisikii vibaya. Huwa najisikia vizuri mali niendeleze kuwa vizuri. Kwa sababu hata hii nyuma wao ndio walionipa support.
Zinduna.
Yeah.
Mwingine anaweza akahoji kwamba umri wako ni mdogo, ni katoto kadogo. Okay. Ni kitu gani kingine ambacho umefikiria kukifanya sasa nje na uigizaji kulingana na umri wako? Wengi labda wanahisi labda utaenda chuo au college au nini na nini. Wewe sasa kwa umri wako huo ni kitu gani kingine ambacho labda unafikiria kukifanya?
Kusoma sana tu, nataka tu kusoma sana nikifikia hatua.
Bado nataka kusoma?
Yeah, bado nataka
Kusoma level gani?
zote unazozijua mpaka nifikie, yani hapa ndo elimu mwisho, hapa ndo mwisho.
Sawa. Kuna mdada mmoja anaitwa Jini Kabula, ni wa muda mrefu. Yeye aliigizaga kama jini. By the way, movie yake ilipendwa, na yeye changamoto ambazo alikuwa anazipitia ni kwamba mtaani watu walikuwa wanamuogopa, wanahisi ni jini kweli. Unaona, kuna baadhi ya sehemu akipita watu wanamkimbia. Nataka kujua kwako wewe hizo changamoto ushawahi kukutana nazo?
Nishawahi kukutana nazo. Kwa sababu mwingine akikukuta wewe njiani anakuambia kabisa huyo jini huyo. Ipo makaburini huyo. Ipo.
Sawa. Unaweza ukatusimulia moment jinsi ilivyokuwa kwa mara ya kwanza mtu anataka kukukimbia au anakukimbia au anakuzungumzia kwamba wewe jini?
Yani ipo kwa sababu kuna siku ambayo nilikuwa sio naenda Kariakoo, mtu alivyoniona, kwa hiyo alivyoniona hivi. Sasa sijajua alistuka kwa sababu aliniona kwenye simu au alistuka kuniona labda jini sasa.
Okay.
Hey, ila alistuka sana, hey, huyu si jini huyu. Huyu jini namuona kwenye makaburi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikajichukulia tu kama nikaondoka.
Haikukutesa?
Ai, ilinitesa kwa sababu kwa mtoto wa kike kwamba kama vile sio vizuri.
Okay. Sawa. Umesema nyumbani uko na mama na baba?
Mama tu na bibi.
Mama. Okay. Sawa. Wao wanasema nini kuhusiana na karakta ambayo unaicheza?
Mamangu anapenda sana.
Ana enjoy akikuona.
Sana, anamaliza hadi bando.
Anakuambia mwanangu endelea.
Yeah, yani ananipa moyo.
Okay. Sawa. Bibi?
Yeah, bibi yangu ndo kabisa anapenda mpaka basi.
Okay.
Yaani nisipokuja kushuti we ugomvi.
Anakuuliza vipi mbona uko hapa?
Anapenda sana.
Okay. Sawa. Una miaka 19. Ni mdogo lakini ni mkubwa. Nataka kujua upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Masiara.
Kweli.
DM hazijawa nyingi?
Zipo.
Unazijibu vipi?
Sijibugi.
Sawa. Umekuwa maarufu, jina limekuwa kubwa na comment nikizifuatilia naona wamekupokea kiukubwa, wanakupenda. Watu wanahisi labda utakuwa unasumbuliwa sana na wanaume ambao huenda wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe. Una lipi la kuongea?
Komenti kweli zipo. Lakini mi wala sina muda nazo hizo DM, sijui message message, sina muda nazo.
Nakupendeza kote huko.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Wanaume.
Okay. Hauwataki.
Nitataka muda ukifika.
Sawa, muda bado. Sawa. Ni vigezo gani ambavyo utavizingatia muda ukifika wawe kuwa kwenye mahusiano? Vigezo gani utavizingatia kwamba mwanaume ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano anatakiwa awe na vigezo hivi?
Mimi napenda tu mwanaume yani niwe huru. Awe na vigezo tu vya kuniacha niwe huru, asiwe na wivu sana. Basi.
Awe na hela.
Hela kawaida, majaliwa tu, hata mimi nitamsaidia kama ninazo.
Okay. Six pack.
Yaani atavoumbwa na Mungu ndio hivyo hivyo atakavyokuja.
Okay.
Siwezi kuchagua.
Okay. Sawa. Kuna baadhi ya comment zinasema wewe na Clam mna mechi.
Labda kweli.
Okay. Wewe unaoneje?
Itakuwa kweli labda.
Kwa hiyo itakuwa kweli.
Oh, sasa ushasema hivyo. Sasa utakataa wewe nani sasa? Labda kweli, lakini mimi ninavyohisi moyoni mwangu sio kweli.
Okay. Sawa, na upo tayari kuingia kwenye mahusiano na Clam kama comment ambavyo zinadai? Sio mimi, ni comment.
Sasa comment wao washalalisha. Comment wao washalalisha. Labda nipo naye kweli.
Okay. Shadow, namsikia mrembo wetu. Utamweza Clam, naongea naye, naongea na huyo.
Yaani kiufupi bwana sio kweli.
Okay.
Ila kwa wao wanavyofikiria kama ni hivyo, washabiki bwana. Ila sijawahi kutarajia kama nitakuja kuwa na mahusiano na Clam.
Okay. Sawa. Una lipi la kuambia mashabiki wa namna hiyo?
Mimi kiukweli sina mahusiano na Clam. Kwa hiyo wao kama wana comment, wa comment tu pengine, lakini wasikomenti mimi na mahusiano na Clam. Clam ana mtu wake na mimi na mtu wangu, labda nitaanza mahusiano mapya.
Okay. Lakini kwenye movie unampenda Clam.
Nampenda sana tu mbona.
Okay. Kwa tutarajie mwisho wa siku utampeleka ujinini.
Nishampeleka mara nyingi tu. Sema bado hajafika vizuri.
Okay. Sawa. Nataka kujua kama mtoto wa kike ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia pale ambapo unataka kutoka out.
Napenda kupendeza tu. Pendeza sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, na huwa unatumia muda gani kujipendezesha?
Lisali moja, lisali moja na nusu.
Unajiremba tu.
Kujiremba kisura au kinini?
Sasa unajipendezesha?
Mimi napenda tu kupendezesha mwili wangu, lakini kujiremba lemba sura sio sana.
Okay. Sawa. Kabla hujaingia kwenye uigizaji, ni star gani ambaye alikuwa akikuvutia zaidi?
Nilikuwa nampenda Wema Sepetu.
Okay.
Nilikuwa nampenda sana.
Okay. Sawa. Kwa level ambayo umefikia, unafikiria labda siku kufanya kazi na yeye?
Ninapenda sana tu. Natamani.
Okay. Kufanya kazi na Sepetu.
Yeah.
Uwe jini linamsumbua.
Hapana bwana.
Sawa. Karakta ambayo upo nayo ya ujini. Umecheza karakta ya ujini, lakini before karakta hii ushaicheza karakta zingine za kawaida, au sio? Ni ipi ambayo unaiona wewe hii ni the best, acha niendelee na hii hapa?
Ya ujini.
Okay.
Acha niendelee na ujini tu.
Okay.
Hata nikienda kuyayuka mbele sawa.
Okay. Sawa, kwa hiyo tutegemee kumuona Matilda akiendelea na karakta hiyo.
Sana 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 sana.
Okay. Sawa. Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Nawapenda tu. Wanifuatilie sana.
Okay.
Wasiniogope.
Okay.
Mimi naitwa Matilda, sio mzimu.
Okay. Sawa. Ni star gani wa kike anakuvutia zaidi ukiachana na Wema Sepetu?
Nandi.
Nani? Mwingine?
Matilda Welusengu.
Okay. Sawa. Ukipewa sini ya wewe na Clam na wewe na Shadow, ipi unaipenda zaidi?
Anipa mtihani.
Muue tu, usimuogope nyuma.
Napenda Shadow.
Napenda Shadow. Okay. Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Mimi mashabiki zangu nawapenda. Naomba mnisupport sana. Wasiniogope.
Okay.
Hivyo tu.
Sawa, shukrani. Boss, dakika ngapi?